Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda apiga marufuku hospitali kuzuia maiti. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amepiga marufuku hospitali za mkoa wa Arusha kuzuia maiti kutokana na gharama za matibabu na badala yake wabuni njia mbadala kudai malipo hayo. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda ametoa katazo hilo alipokuwa akifanya ziara katika hospitali ya wilaya ya Monduli kukagua maendeleo ya ujenzi na jengo la mionzi la upasuaji pamoja na kuzungumza na wahudumu wa hospitali hiyo na kuangalia namna huduma zinavyotolewa hospitalini hapo. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amemwagiza mganga mkuu wa mkoa na waganga wakuu wa wilaya zote za mikoa ya Arusha kusimamia agizo hilo, ikiwa ni mwelekezo wa maagizo ya serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alilolitoa kupitia kwa waziri wa afya. Katika suala lingine, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda akiwa hospitalini hapo amewataka wahudumu wa afya mkoani Arusha kutoa huduma nzuri kwa wananchi wanaofika hospitalini hapo na kwenye vituo vyote vya afya ili kuwa sehemu ya kuwapunguzia maumivu wananchi kutokana na magonjwa yanayowasumbua. Mheshimiwa Paul Christian Makonda amesema mkoa wa Arusha unafaa kuwa mfano na huduma nzuri kwa afya ili kuendana na uwekezaji mkubwa wa serikali ya awamu ya sita kutokana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa fedha nyingi za kuwezesha miundombinu bora ya utoaji huduma za kiafya. Mheshimiwa Paul Christian Makonda anaendelea na ziara yake ya kikazi wilayani Monduli ambapo pamoja na mambo mengine amepangiwa pia kukagua mradi wa maji ya kijiji ya Nafco kabla ya kuzungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara unaotarajiwa kufanyika eneo la Maseleni maarufu kama Duka Bovu. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amepiga marufuku hospitali za mkoa wa Arusha kuzuia maiti kutokana na gharama za matibabu na badala yake wabuni njia mbadala za kudai malipo hayo. Wa viti maalum kwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Hawa Mwaifunga, ambaye ni miongoni mwa wabunge 19 wenye mgogoro na chama chao, amegeuka gumzo baada ya kujichanganya bungeni na kujiita kuwa yeye ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kauli hiyo ya mbunge huyo inaibua shangwe na wabunge wa CCM waliompigia makofi na kushangilia kwa muda mrefu. Mwaifunga ameyasema hayo alipokuwa akichangia mjadala wa kupitisha makadirio na mapato ya matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi kwa mwaka wa fedha 2024/2025 jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mbunge wa viti maalum kwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Hawa Mwaifunga, ambaye ni miongoni mwa wabunge 19 wenye mgogoro na chama chao cha Chadema, amegeuka gumzo baada ya kujichanganya bungeni na kujiita kuwa yeye ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM. Madaktari wasio na mipaka MSF imesema mapigano kutoka miji ya Al-Fatah nchini Sudani yamesababisha vifo zaidi ya watu 120 na zaidi ya 900 kujeruhiwa. Mapigano hayo yalianza zaidi ya wiki mbili zilizopita tangu vita nchini Sudani vilipozuka mwezi Aprili mwaka jana. Zaidi ya watu milioni 8.5 wameyakimbia makazi yao. Shirika la MSF linajua tu wale wanaofika hospitalini hapo. Wakazi wanasema baada ya kurusha roketi nyingi, vikosi vya Rapid Support Force RSF wamesonga mbele na kukalia baadhi ya maeneo ya magharibi mwa jiji. Umoja wa Mataifa unatoa wito kwa pande zote waungwaji mkono wao wa kitaifa kushinikiza kusitishwa kwa mapigano hayo. Nchi kadhaa zikiwemo Umoja wa Falme za Kiarabu zimeshutumiwa kwa kuunga mkono vita hiyo, Urusi ikionekana kusaidia pande zote mbili. Ni taarifa kutoka huko nchini Sudani. Hatimaye shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema mapigano katika miji ya Al-Fashaga nchini Sudani yamesababisha vifo zaidi ya watu 120 huku zaidi ya watu 900 wakijeruhiwa. Nigeria Bola Tinubu, ambaye anakaribia kutimiza mwaka mmoja tangu aingie madarakani, ametakiwa kuweka wazi tamko la mali zake zote anazomiliki ikiwa ni njia ya kuonyesha uwajibikaji kwa viongozi wa umma. Taasisi za haki za kiuchumi nchini Nigeria SERAP imemtaka Rais Tinubu aweke wazi fomu ya mali zake.
ili wananchi waweze kufahamu vyanzo vya utajiri wake ili kuthibitisha utawala wa kisheria. Aidha, SERP imemtaka Rais Bola Tinubu kuwaagiza makamu wa rais, mawaziri, magavana kuweka wazi vyanzo vya mali zao. Pia imependekeza afanye marekebisho ya katiba ili kuingiza kifungu cha kuwalazimisha viongozi wa serikali kutoa tamko la mali kabla wakiwa madarakani na baada ya kuondoka madarakani. Katika taarifa ya SERP imesema uwazi katika kuthibitisha umiliki wa mali za viongozi utaongeza demokrasia ya kweli, uwajibikaji na kudhibiti rushwa kwa watawala. Ni taarifa kutoka huko nchini Nigeria. Tamia Rais wa Nigeria Bola Tinubu, ambaye anakaribia kutimiza mwaka mmoja tangu aingie madarakani, ametakiwa kuweka wazi tamko la mali zake zote anazomiliki ili njia ya kuonyesha uwajibikaji kwa viongozi wa umma. Serikali ya mpito ya nchini Burkina Faso imemwongeza muda wa miaka 5 kufuatia kupitishwa kwa katiba iliyofanyiwa marekebisho katika mkutano wa kitaifa wa mashauriano. Kiongozi wa mapinduzi wa kijeshi Captain Ibrahim Traore alitia saini mkataba huo uliorekebishwa mjini Ouagadougou siku ya Jumamosi na kuongeza muda wake wa kukaa madarakani zaidi ya kipindi cha awali cha miezi 21. Marekebisho makubwa katika mkataba huo yamemtambulisha Captain Ibrahim Traore kama rais wa Burkina Faso na kiongozi mkuu wa jeshi la kitaifa kwa muda wa serikali ya mpito kuanzia Julai 2 mwaka 2024. Washirika katika mkutano wa mpito wa kitaifa pia walikubali kwamba Captain Ibrahim Traore, waziri mkuu na rais wa bunge la kutunga sheria, watashiriki uchaguzi ujao mwishoni mwa kipindi cha miezi 60 serikali ya mpito itakapomaliza muda wake. Maamuzi yaliyotolewa wakati wa mashauriano ya kitaifa yalifanyika haraka baada ya ripoti za vyombo vya habari za ndani zinaonyesha kutokuwepo kwa vyama vya siasa mwanzoni mwa mkutano huo. Nchi ya Burkina Faso imekuwa chini ya utawala wa kijeshi tangu mwaka 2022 ikikabiliwa na changamoto katika kudhibiti waasi wa Kiislamu waliohusishwa na Al-Qaeda na Islamic State. Ni taarifa kutoka huko nchini Burkina Faso. Serikali ya mpito ya nchini Burkina Faso imemwongeza muda kwa miaka 5 kufuatia kupitishwa kwa katiba iliyofanyiwa marekebisho katika mkutano wa kitaifa wa mashauriano. Kiongozi wa mapinduzi ya kijeshi Captain Ibrahim Traore alisaini mkataba huo uliorekebishwa mjini Ouagadougou siku ya Jumamosi na kuongezewa muda wake wa kukaa madarakani zaidi ya kipindi cha awali cha miezi 21.